Mambo vipi mwanafamilia wa Bongo Info, karibu tena kwenye channel yako pendwa kabisa kupata updates za kimichezo na burudani. Na kama ni mara yako ya kwanza unatazama channel hii, basi usiache kusubscribe na kuanza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, moja kwa moja tukianzia viwanjani na tunagusia katika engo ya klabu ya Young African, hii ikiwa tu ni klabu ya Wydad Casablanca imetuma ofa ya dola za Kimarekani milioni 1,500,000, ni sawa na pesa ya Kitanzania bilioni 3 na milioni 7 ili kuinasa saini ya mshambuliaji Clement Mzize pamoja na kiungo Stefan Aziz Ki katika dirisha hili dogo la uhamisho kutoka katika klabu ya Young African. So Yanga wao wamekataa ofa hiyo, wamesema kuwa haitoshi na hawawezi kumwachia kwa kiasi hicho kwenda katika klabu hiyo ya Wydad Casablanca. Na klabu hiyo ya wananchi imeeleza kuwa ofa hiyo ni thamani alionayo mshambuliaji wao Clement Mzize na bado kiungo Stefan Aziz Ki. Lakini pia klabu ya Yanga imeripoti kwamba hawawezi kuachia nyota hao kwa sasa, ni muhimu katika kumalizia msimu katika ligi kuu ya NBC kwa sasa inaendelea hapa nchini Tanzania. Lakini kwa mujibu unavyosema kwamba barua iliyotumwa kuelekea katika klabu ya Wydad siku ya jana, wapo tayari kuanza mazungumzo na timu hiyo inapofika mwezi Julai 2025 kama bado watakuwa wana uhitaji wa wachezaji hao wawili Stefan Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Na ni moja tu ya habari ambayo nimeamua kushare na wewe. Tayari Yanga imeshatuma barua katika klabu ya Wydad Casablanca kwamba wako tayari kuachia Stefan Aziz Ki na Clement Mzize mwezi wa 7 kama bado watakuwa wana uhitaji nao. So unayo nafasi pia kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unadhani Yanga watakubali kuachia kweli Stefan Aziz Ki pamoja na Clement Mzize kwenda Wydad? Na unadhani kama ikitokea wamefanya hivyo, je, klabu ya Yanga itabaki sehemu mbaya katika ligi kuu ya Tanzania au ni vipi? Hebu dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa habari zaidi.